Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy Media Channel ambacho kinakuja kwako kila wiki. Na siku ya leo nipo naye Bwana
Joseph Obadiah Bukori.
Ya, anajiita pia Job, lakini pia upo nami Baraka Tossy.
Yeah.
Na kabla tujaanza, hebu tupate ombi. Job, karibu.
Asante Bwana kwa wakati huu tunapokwenda kujifunza mwongozo huu wa kujifunza Biblia katika somo ambalo linamhusu hasa Yusufu. Endelea kuwa pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amina. Naam, tangu wiki iliyopita tulikuwa tukianza kumtambulisha Yusufu na kujifunza zaidi juu ya Yusufu. Na katika wiki hii tunaenda katika somo lenye kichwa kinachosema Yusufu mtawala wa Misri. Yusufu mtawala wa Misri. Na fungu letu la kukariri linatoka katika kitabu cha Mwanzo 41 fungu la 41. Mr. Job, karibu tusomee.
Naam. Fungu la kukariri linasema, Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Natoka kitabu cha Mwanzo 41 mstari wa 41.
Ya, nashukuru sana. Kichwa chetu cha somo kama nilivyokwisha kukwambia kinasema Yusufu mtawala wa Misri. Yusufu mtawala wa Misri. Mr. Job, unapotazama tu kichwa cha somo ni kipi hasa unakipata hapo mwanzo?
Naam. Ninapotazama kichwa hiki cha somo napata ujumbe kwamba Yusufu amekuwa mtawala wa Misri, aidha kwa wale wa Misri au utawala wake umeonekana kwa ndugu zake alipokuwa amepelekwa wapi? Misri. Baada ya kufika Misri wakampa title kwamba ni mtawala wa Misri.
Asante sana. Kama Mr. Job alivyoeleza kwamba Yusufu mtawala wa Misri, unapoona tu kichwa hiki unagundua kwamba Yusufu ni mtawala sehemu fulani, na ukilinganisha na visa ambavyo tumekuwa tukipitia, unashangaa mtu mtumwa imekuwaje sasa amekuwa mtawala, na cha ajabu zaidi katika nchi ya ugenini ameenda amekuwa mtawala.
Ya ugeni. Yes.
Ni jambo la kushangaza Kama kwa siku zetu hizi eti mtu ametoka Marekani afu amefika hapa Tanzania anakuwa waziri mkuu
Sana sana. Anakuwa au waziri wa michezo.
Ni jambo lisilowezekana.
Ndiyo Mr. Baraka.
Ya, lakini ukisoma katika utangulizi mwandishi anatueleza kwamba kwa kipindi hicho ilikuwa ni kawaida kwa watu kama hao wageni kuletwa katika nchi fulani, lakini pia kuchaguliwa katika ngazi za juu kama hizo, hasa pale wanapokuwa wameaminiwa.
Ndiyo.
Naam, Mr. Job.
Naam.
Lakini katika siku kadha wa kadha za wiki hii kuna mada mbalimbali ambazo tutakuwa tukizungumzia, na tutaanza na mada inayoitwa kuinuka kwa Yusufu. Kuinuka kwa Yusufu. Tunamuona Yusufu sasa. Yusufu ametekwa kutoka utumwani, lakini baada ya kutoka utumwani amekuja Misri, na baada ya kuja kuwa Misri anakuja kuchaguliwa kuwa mtu mkubwa. Sio mtu mkubwa tu, mtu mwenye cheo kikubwa. Cha ajabu zaidi, anawekwa tu kuwa waziri mkuu akisimamia swala zima la ukusanyaji wa chakula. Lakini jambo lingine la kushangaza hapa, tunaona ndugu zake Yusufu wanakuja na kujinyenyekeza kwa Yusufu, wakihitaji awasaidie, awapatie chakula, lakini pasipo kumtambua kama ni Yusufu. Lakini mwisho wanakuja kuelewa kwamba ni Yusufu. Na cha ajabu zaidi, wanapokuwa waoga kumtazama yule kiongozi wao ambaye amekuwa waziri mkuu katika nchi ya ugenini, ndipo wanakuja kutambua kwamba ni ndugu yao.
kaka yao Yusufu. Na cha ajabu zaidi wanakuja kutambua kwamba mpango wa Mungu katika mabaya ambayo yanafanyika, si mabaya tu ambayo yanatokea, lakini kumbe wakati mwingine Mungu anakuwa na mpango mzuri katika hayo mabaya. Na hata hapa tunaona wanatambua kwamba Mungu alikuwa na mpango na maisha yao. Je, kama wasingekuwa na ndugu kule Misri, huenda wangepitia shida kidogo. Lakini haya yote yanadhihirisha kwamba Mungu ana mpango mzuri wakati ambapo mabaya yanatokea katika maisha yetu. Na hilo ndilo dhima la somo hili la wiki hii, Yusufu mtawala wa Misri.
Naam.
Lakini mada nyingine inasema Yusufu anawakabili ndugu zake. Mr. Job, karibu kuielezea kwa ufupi hii mada.
Katika mada hii ya siku ya Jumatatu, Yusufu awakabili ndugu zake ni baada ya njaa kuzidi katika nchi ya Kanaani. Kwa ndugu zake wanahama kutoka, wanaagizwa na baba yao kutoka Kanaani kuja Misri kwa ajili ya kutafuta nini? Chakula. Bado ilikuwa ni lengo la Mungu kwamba wale ndugu zake na Yusufu watoke kule Misri waje Kanaani ili mwisho wa siku waweze kufanyaje? Kumjua Yusufu. Kwa hiyo Yusufu anawakabili ndugu zake kwa kuwaona na kuwatambua kwamba yes, hawa ni ndugu zangu. Sasa anapokuwa anawakabili, kuna mambo fulani yanakuwa yanatokea. Jambo la kwanza anasema baada ya njaa kuwa kali, ilibidi wao sasa waje wapi? Misri kutafuta nini? Kutafuta chakula.
Chakula.
Ndiyo. Lakini pia jambo la pili ni kukutana huku kunaelezwa ni kama mwitikio wa sheria ya Mungu au wa ile utabiri ambao ulitokea hapo zamani kwamba kuna wakati Israeli atakuwa ni taifa kubwa. Kwa hiyo sasa Israeli anatanuka, anakwenda mpaka katika nchi nyingine, na huo ni uzao wa huyo nani? Israeli. Kwa hiyo agizo la Mungu linafanya linatimia, ndio linaonekana kutimia.
Linaonekana kutimia. Sasa.
Sasa siku ya Jumatatu wanaelezea pia zaidi juu ya maneno ya Reubeni ambaye anasema damu yake inatakwa tena, ambayo anasema yanatoa mwangwi wa onyo wakati walipokuwa wakimuuza Yusufu au walipokuwa wakimtenda mabaya, kwamba damu yake itafanyaje? Itatakwa juu, itatoka tena juu ya wale ambao ndugu zake walipokuwa wakimuuza. Kwa Yusufu anawakabili ndugu zake kwanza kwa shauku kubwa, lakini pia kwa mshangao mkubwa. Lakini Mungu ni wa ajabu, Yusufu hakuwahi kuwasahau ndugu zake. Japo alikuwa na maisha mazuri, japo alimuuza, hakuwahi kuwasahau kabisa.
Labda Mr. Job, kwa kuishia hapo kabla hujaendelea, unamaanisha vipi kuhusu wale ambao wanatendewa mabaya na ndugu zao, wanasema hakika sitamani kabisa kuonana na baba yangu kwa sababu alinifanyia hiki na hiki na hiki. Au mwingine anasema kwa hakika sitamani kabisa kuonana na rafiki yangu huyu, sitamani kabisa, natamani hata auawe. Unajua kuna watu kama hao.
Ndio.
Tunawezaje kuwasaidia watu kama hao?
Ndio, najua mpenzi mtazamaji, pia wakati mwingine kuna wakati huwa unafikia anamchukia baba yake, lakini hajui nini kilitokea mpaka baba yake akafanya vile mpaka leo anamchukia. Kwa hiyo mimi nawasihi tu wache chuki, wawapende wale ambao wanahusiana nao, hasa wazazi, marafiki.
Yeah.
Huwezi jua nini kilitokea mpaka uweze kutendewa lile jambo na kumchukia, lakini kila kitu kinatendeka kwa sababu maalum.
Kwa sababu.
Na maana kuna sababu ambayo imesababisha, au kuna kitu ambacho Mungu anatamani ujifunze, au Mungu anatamani akupitishe sehemu fulani ili mwisho wa siku uweze kukamilishwa katika njia yako ya imani, au uweze kukamilishwa katika matukio yako, au katika mafanikio yako ambayo Mungu amekupangia.
Asante sana.
Tunaona mfano mzuri ni Yusufu. Asingeuzwa, yawezekana ungekufa na njaa Misri huko Kanaani.
Yeah. Huenda wangekufa na njaa wangewezaje kupata maono hayo?
Yeah.
Kwa sababu wanasema njaa ilikuwa dunia nzima ya wakati huo.
Nzima. Ndio mkuu.
Nashukuru sana Mr. Job.
Naam.
Lakini kuna jambo lingine hapa ambalo nilitamani tulizungumzie, ni kama swali.
Mm.
Wengi wetu kwa hakika tumefanya mambo ambayo tunayasikitikia. Tunawezaje kwa kiwango chochote kinachowezekana kusahihisha yale tuliyoyafanya? Au pia kwa nini kuzipokea ahadi za Mungu? Au kabla sijafika hapo, niseme tu hapo nyuma, tunawezaje kuyasahihisha yale tuliyoyafanya?
Mm.
Yaani watu wengi tunapotenda mambo au tumefanya dhambi nyingi, baadaye unapokuja kukaa kutulia, unaijutia roho yako, ni kwa nini nilifanya hiki na hiki na hiki, hiki na hiki na hiki. Unajuta, wakati mwingine unajuta hata kwa nini nilizaliwa. Nilikuwa naona taarifa ya habari kwenye mtandao, anasema kuna mtu mmoja wa India huko amewafungulia kesi wazazi wake, ni kwa nini walimleta duniani.
Mm. Mm. Mm.
Umeiona hii?
Sijafanikiwa kuitia machoni kwangu.
Ya, lakini kuna nadhani ni wiki iliyopita.
Inashangaza sana mheshimiwa mtangazaji.
Ya, sasa tunawezaje kuyafuta hayo yaliyotokea nyuma?
Kwanza kuendelea kufikiria kosa ambalo tayari limekwisha kujitokeza ni kosa.
Yeah.
Yaani kufikiria kosa ambalo tayari limekwisha kujitokeza ni kosa. Kwa hiyo kinachofanyika, unapaswa kufikiria ni namna gani ya kujikomboa katika lile kosa ambalo tayari limekwisha fanyaje, limekwisha kulitenda.
Sawa sawa, ambayo ishatokea.
Ndio. Kwa hivyo cha kwanza tunawezaje? Tunapaswa kumuomba Mungu msamaha. Na baada ya kumuomba Mungu msamaha, tunapaswa pia sisi kusahau kwamba hayo yamepita kabisa na Mungu hayakumbuki kabisa.
Sawa sawa. Tena.
Kwa hivyo tunapaswa kusonga mbele sasa, tuachane tena na kufikiria ya nyuma. Najua wengi wana hatia mioyoni mwao, wana hatia.
Naam, naam.
Kwa mfano ndugu zake na Yusufu, kuna wakati walikuwa na hatia mioyoni mwao kwamba sasa itakuwaje, tulimuuza na sasa tumemtambua, itakuwaje?
Na Yusufu.
Lakini Mungu ni mwema. Yusufu aliwaonyesha upendo na wala hakuwahi kuwabagua hata baada ya baba yao kufariki. Kwa hiyo tunapaswa kumwomba Mungu, lakini pia tukishamwomba Mungu kusahau kabisa tuliokuwa tumeyatenda, lakini pia kubadilika kulingana na ile tabia ambayo kwa kweli hata anayehitaji kubadilika ilimchukiza. Kwa hiyo anapaswa kubadilika kutoka katika ile tabia. Asante.
Asante sana asante sana Mr.
Asante sana.
Job.
Naam.
Lakini kuna jambo kubwa ambalo umelizungumzia hapo la kuhusu kuyasahau.
Naam.
Nakumbuka nilipokuwa shule ya msingi nilikuwa kila nikikosea, yani pale shule ya msingi nimeacha kutumia tunasema penseli tunaita nimeacha kutumia penseli, nimeingia kutumia kalamu ya wino.
Penseli. Kalamu ya wino, ndio.
Kwa hiyo kila mara nilipokuwa nikikosea, unajua ukitoka penseli tumezoea kufuta, ukiingia kwenye kalamu ya wino, kila nikikosea natamani nifute, yani isionekane. Sasa kilichokuwa kinatokea ni kwamba daftari lilikuwa linachanika, kwa sababu kila ninapojaribu kufuta kwa ufuto, nasugua ile daftari mpaka linachanika.
Chanika. Nachanika.
Wakati mwingine nikaanza kutumia maji au wakati mwingine mate, tunajaribu kutumia hivyo, lakini yote hayakuleta mafanikio.
Mate.
Lakini kabla ya kutumia hayo maji au mate, nilikuwa natumia chaki. Nadhani wengi tuliwahi kutumia hiyo. Unajaribu kufuta kwa chaki ili isionekane, lakini baadaye inaonekana tena.
Chanika.
Lakini baada ya kutumia hayo mate au maji, ndo matobo yakawa yanatokea kwenye daftari.
Ndio.
Siku moja mwalimu aliyekuwa ananipenda aliniita akaniambia, Baraka, wakati mwingine ukikosea, hakikisha unakata au una cross kisha unasonga mbele.
Songa mbele.
Nikajibu kwa sauti kwamba mwalimu, mimi natamani yani kwa masikitiko makubwa, nahitaji nifute isionekane. Akasema kujaribu kufuta yale makosa yako watu wasiyaone, ndipo yatakapofunua makosa yako mengine zaidi.
Zaidi.
Kwa hiyo cha kufanya, kata au cross kisha songa mbele.
Naam.
Nadhani hii tukifanya hii Itakuwa msaada mkubwa katika maisha yetu.
Itakuwa msaada mkubwa sana katika maisha yetu. Lakini pia hongera kwa kupendwa na mwalimu wako. Maana kuna wengine mwalimu yani ile anaonyesha anakupenda anakutia fimbo kwanza.
Lakini hata huyo mwalimu, huyo ni mwalimu aliyekuwa ananipenda, lakini kabla ya yeye kuniita ni wale wengine ambao walikuwa wananitia fimbo. Sasa yule ambaye ananipenda akaja akaniita.
Hongera sana. Yaani huyo tumpe mfano wa Yesu Kristo.
Ya, Yesu Kristo ana
Kwamba ni kwamba badala ya wewe kukuacha uendelee kufa, akaona yeye ajitokeze kukuokoa.
kuniokoa.
Ndiyo.
Amina, amina.
Japo hajazifikia sifa za Yesu kamili.
Ya, asante sana.
Yeah, lakini alionyesha upendo mzuri.
Ya, alionyesha upendo. Hivyo unapoona umefanya dhambi, umefanya matatizo, umeenda tofauti na Mungu anavyohitaji, omba msamaha kwa Mungu, kisha cross au yakate hayo makosa yako. Songa mbele nawe utafika.
Amina.
Yusufu na Benjamin, hiyo ni mada nyingine ambayo tunaiona. Mr. Job, nini ambacho tunakiona hapo katika Yusufu, mada ya Yusufu na Benjamin?
Naam.
Karibu.
Kwanza Yusufu na Benyamini walikuwa ni watoto wa mama mmoja, na hao walipendwa sana na baba yao ambaye alikuwa ni Yakobo. Na katika siku hii ya Jumanne ambayo anasema Yusufu na Benyamini, ni kwamba ilitakiwa Benyamini afatwe aletwe pia Misri ili ndugu zake na Yusufu waweze kuachiwa sasa, ambayo kwa fikira zao walidhani kwamba Benyamini atakapokuja watafanyaje? Wataachiliwa. Na ilikuwa ni ngumu sana sana sana, Mr. Baraka, kwa baba yao Yakobo kuachia mtoto wao, mtoto wake mpendwa ambaye alikuwa amebakia baada ya yeye kuamini kwamba Yusufu amepotea, hawezi kuondoka kwenda Misri.
Yusufu.
Ilikuwa ni ngumu sana.
Sawa sawa.
Lakini pia nduguze wanatupwa gerezani. Yeah. Na wanapotupwa gerezani ni kwamba Yusufu anatamani waweze kufikiria kwamba kuna kitu umewahi kukifanya pia. Na anatamani waweze kujifunza. Sio kwamba anawapa adhabu, lakini anatamani waweze kujifunza na kufikiria kwamba kuna kitu wamewahi kukifanya. Lakini pia ndugu yake analetwa sasa baada ya baba yake kukubali.
Sawa sawa.
Yeah, analetwa pale na Yusufu anaandaa chakula. Yaani ni raha kiasi gani mtu usiyemfahamu awaandalie chakula tena kwenye sehemu ambayo anaishi, sehemu ya kifahari,
Wanasema sehemu ya ikulu.
ikulu. Yaani hebu tafakari kama ungekuwa ni wewe sasa, ni mtu tu amekupigia simu, bana njoo, afu humjui, afu anakukaribisha bana, unajua meza za ikulu zilivyo ndefu, afu vyakula vimejaa.
Ndefu.
Haya, kama nakuona ulivyo mwanafunzi wa chuo kikuu ambavyo ungefakamia chakula kile.
Sema oh, Mungu anipe nini?
Mungu anipe nini? Labda hii ndio ajira. Yeah. Kwa hiyo anapokuwa anawaita katika ikulu yake, kuna kitu kinawashangaza.
Okay. Sawa sawa.
Kwa nini Benyamini anapewa chakula kizuri zaidi kuliko wao?
Kuliko wao.
Kwa nini? Kwa nini? Lakini bado hawajiulizi kwamba inawezekana huyu mtu kweli hatujui, yaani inawezekana labda anatujua. Kwa nini amejitenga na yule mdogo?
Kwa nini?
Kwa nini? Kwa nini? Unaona? Lakini Yesu anasema kwa ishara hii ya upendeleo kwa Benyamini alitumaini kuthibitisha iwapo ndugu yao mdogo kabisa aliangaliwa kwa husuda na chuki ambayo ilidhihirishwa kwake mwenyewe. Ina maana anataka kuthibitisha, je, bado wanamchukia na Benyamini? Kwa sababu wao walikuwa ni watoto pekee kwa mama yao.
Alitaka kuona.
Anataka kuona sasa. Huku wakidhani kuwa Yusufu alikuwa hafahamu lugha yao, ndugu hao waliongea pamoja kwa uhuru, hivyo alipata fursa nzuri ya kufahamu hisia zao halisi. Lakini bado alitaka kuwapima zaidi, na kabla hawajaondoka aliagiza kwamba kikombe chake mwenyewe cha kunywea cha fedha kifungwe kwenye gunia la mdogo kabisa, ambaye alikuwa nani? Ni Benjamini. Kwa hiyo unajua kuna raha pia kujifunza makabila ya wengine.
Okay. Yeah.
Sio alijua hilo Mr. Baraka.
Ni kweli?
Kama mimi ni mojawapo ya mtu ambaye napenda sana kujifunza japo hata salamu. Yeah. Kwa hiyo japo hata salamu kwa mfano kama Wapare, Wajita, Wakuria, Wajaluo. Unajua mtu unapokuwa unamsalimia kwa lugha yake huwa anaenjoy sana.
Kweli.
Yeah, anatambua kwamba huyu mtu kumbe yuko pamoja na mimi, yuko pamoja na mimi. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, pia jifunze kabila zingine zitakusaidia. Iko siku kuna mtu ataplani njama ya kukudhuru, kumbe ukajua kwamba anachokimaanisha ni nini na ukaweza kujiepusha.
Dhidi yako.
Asante Mr.
Yeah.
Baraka.
Asante sana.
Naam.
Kikombe cha uaguzi, kutoka kwenye hiyo mada ambayo imepita hapo, ambayo Bwana Job ameieleza vizuri, tunaingia katika mada nyingine ambayo inasema kikombe cha uaguzi, ambacho tunaona hapo anakiingiza Yusufu kama njama ndani ya gunia mojawapo na anamkabidhi Benjamin Maksud. Karibu Mr. Joseph.
Naam, asante sana. Kikombe cha uaguzi kiliwekwa makusudi kabisa katika mfuko mdogo wake Benyamini, akitamani kwamba Benyamini abaki, maana unajua unapokuwa na mdogo wako, yani damu yako ni damu moja. Unapokuwa umemuona ni baada ya muda mrefu, unakuwa unatamani uendelee kuwa naye.
Uendelee kumuona.
Kwa hiyo ilikuwa ni njama ya Yusufu Benyamini aweze kubaki. Na kikombe cha fedha kilikuwa na gharama kubwa sana, ni vikombe ambavyo vinatumika katika ikulu. Kwa hiyo sasa, Shumo, wewe Mr. Baraka unaiba kikombe cha ikulu, hauwezi kutoka hata siku moja ikulu, hauwezi kutoka.
Hawezi kutoka.
Kwa mfano kama ikulu ya Mama Samia pale uibe hata kigae tu hawezi kutoka, hawezi kutoka.
Unatokeje? Tena sasa nadhani utofauti wa kipindi hiko na hiki, siku hizi kuna CCTV. Huenda kipindi hicho wangemwambia Yusufu, twende tukaangalie kwenye CCTV, tuangalie, je, kweli sisi tulibeba? Lakini kwa siku hizi hakuna namna.
Hakuna namna.
Hakuna namna.
Yeah. Kwa hiyo tunaona Yusufu ana pia anatamani kuangalia, je, watamhofia ndugu yao?
Yeah.
Amekamatwa na kikombe, yes. Nini ambacho atakifanya kwa ndugu yake huyu mdogo? Nini ambacho watakifanya kwa ndugu huyu? Lakini lesoni anasema hii ndio sababu ya Yuda anapendekeza kwamba kama vile kondoo mume alivyotolewa, anapendekeza kwamba achukuliwe yeye kama mtumwa badala ya Benyamini. Kwa hiyo anaona kama kuna kitu fulani
Kimejengeka
kimejengeka cha tofauti ndani ya familia.
na tofauti na kipindi kile.
Ndiyo kwamba kumbe kuna kujali fulani ambako kunatokea katika hiyo familia sasa.
Na Mr. Job, kabla hujamaliza, kuna swali hapa linasema, kanuni gani ya upendo kama ilivyotolewa mfano katika jibu la Yuda inadokezwa katika mchakato wa kuwa mbadala? Kwa vipi aina hii ya upendo inaeleza kiteolojia ya Biblia ya wokovu, kwamba kuna namna fulani ambayo inaongelewa namna gani upendo unatakiwa uwepo wa sisi kama Wakristo, na Yuda anaudhihirisha katika mfano wake. Ni na aina gani hiyo ya upendo?
Nadhani huu ni upendo wa agape. Ndiyo, yani upendo ambao hata Yesu mwenyewe alikwisha kuonyesha. Yaani kufa kwa ajili yetu, kufa badala yetu, kuwa tayari kwa ajili ya kufanya kitu badala ya mwingine.
Yeah. Kuwa tayari badala ya mwingine.
Ndio maana Yuda anasema nitajitolea kuwa mtumwa badala ya nani? Ya Benyamini. Lakini pia Yuda alifanya hivyo kwa kumhofia baba yake, maana baba yake alimwambia naomba ufanyeje? Uhakikishe unarudi na huyu mtoto.
Na huyu mtoto. Sasa.
Ndio.
Asante sana.
Okay.
Hatimaye Yusufu anajitambulisha kwa ndugu zake.
Wow.
Na hii mada inasema, mimi ni Yusufu ndugu yenu. Mimi ni Yusufu ndugu yenu. Mr. Joseph, karibu tena.
Naam, asante. Yusufu anajitambulisha sasa kwa ndugu zake. Na ni sehemu ambayo kwa kweli hata mimi wakati nasoma ilinigusa kwa kiasi fulani.
Naam.
Sababu ni mtu ambaye hamfahamu amewatendea matendo ya aina tofauti tofauti, amewapa chakula, ameruhusu mmekaa katika ikulu, lakini mwisho wa siku kumbe anakuja kujitambulisha kwamba yeye ni ndugu yao. Yani napata pia shauku, kwa mfano kama mimi kaka yangu nilikuwa simjui, afu ghafla tu ajitokeza namuona, afu ni mtu fulani mwenye cheo na hadhi kubwa, anitambulisha kwangu yeye kwamba yeye ni ndugu yangu.
Namuona ni jambo la pekee, na awe na upendo.
Ni jambo la pekee kwa kweli. Na awe na upendo.
Unajua unaweza ukatambulishwa kwa ndugu ana cheo kikubwa, lakini ni tabu.
Ni taabu tupu, yani ni hana msaada tena kwako, unaona.
Hana msaada.
Lakini anasema ndugu za Yusufu hawezi kuamini. Yeah, anasema hawezi kuamini kile wanachoisikia na kuona. Hivyo Yusufu analazimika kurudia tena. Anasema mimi ni Yusufu ndugu yenu. Na ni kwa mara ya pili tu wanaposikia maneno dhahiri ambayo anasema ambaye mlimuuza kwenda Misri.
Tunamuona Yusufu ana neema kwa wenzie.
Yusufu ana neema.
Yusufu anatoa msamaha. Tunarudi kule kule kwa wale ambao hawasamehi.
Ndiyo.
Kwa
Pamoja na mabaya yote ambayo walimtendea, lakini Yusufu aliachilia.
mbali. Okay.
Nadhani ndo maana mafanikio yake pia yalikuwa ni makubwa katika nchi ya Misri. Na nimpongeze mzee Yakobo kwa kumfundisha Yusufu kuweza kutoshikilia mambo katika moyo wake.
Come on.
Lakini pia Roho Mtakatifu alimuongoza na kuona hasira ya nini haina faida. Na nawe mpenzi mtazamaji, Mungu akuongoze, Roho Mtakatifu akazidi kukuimarisha zaidi katika kutoa hasira, lakini pia kuwatendea watu mema hata kama wamekutendea mabaya.
Amina, amina sana.
Naam.
Tunapohitimisha somo letu hili la juma hii, nitaenda kusoma nukuu chache kutoka katika kitabu cha Spiritual Gift ambacho kimeandikwa na Ellen G. White, kitabu cha 3 ukurasa wa 155 na 156 kwa ufupi. Kabla sijafika hapo, nisome hii nukuu. Yusufu aliridhika. Alikuwa amewajaribu ndugu zake na alikuwa ameona ndani yao matunda ya kweli kwa dhambi zao. Hii mitego yote ambayo Yusufu alikuwa anaifanya, alikuwa anataka kuwachunguza ndugu zake, Mr. Joseph, kwamba ni kiasi gani wamebadilika au bado wako na tabia zile zile.
Naam, naam.
Wakati mwingine tunapitia majaribu, mitego fulani, kumbe tunatakiwa kupimwa imani zetu.
Ndiyo.
Tunatakiwa kupimwa hali zetu za kiroho kwamba ziko katika hali gani. Lakini siku tatu za kukaa gerezani zilikuwa ni siku za uchungu sana kwa wana wa Yakobo. Walitafakari kuhusu mwenendo wao mbaya wa wakati uliopita, hasa ukatili wao kwa Yusufu. Kwa hiyo haya yote walikuwa wanaona kama ni adhabu ambayo wameipata kutokana na mienendo yao mibaya ambayo wamekuwa wakifanya tangu zamani. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, tunapoenda kumaliza kabisa, dhambi zako si nyingi sana kiasi kwamba Mungu hawezi kuzisamehe. Dhambi zako si nyingi sana kiasi kwamba neema ya Mungu haiwezi kufanya chochote katika maisha yako. Hakika neema ya Yesu yatosha na inaweza kuyaokoa maisha yako.
Amen.
Na jambo moja kuu, unapotubu, muombe Mungu akuwezeshe uyasahau yote yale ya zamani, akupe nguvu za kuweza kusonga mbele. Mr. Job, ni nini ambacho unahitaji kumtia moyo mpenzi mtazamaji?
Naam. Naam. Mpenzi mtazamaji, napenda kutia moyo tu kwamba Mungu ni mwaminifu. Unapokuwa unawatendea watu mema, Mungu pia yuko tayari kukutendea mara mbili zaidi.
Ndio.
Mara mbili zaidi. Lakini pia kabla hatujamaliza kabisa, watoto wa Yakobo na familia yake yote inatimia sasa. Yakobo anarudi kuwa na furaha na kuona kwamba hakika yeye ni Israeli. Na wanapewa nchi nzuri sana yenye malisho mazuri, majani mazuri. Eneo linaitwa Goshen.
Goshen.
Naam. Kwa hiyo hata wewe utakapowatendea watu mema, iko siku utapelekwa eneo ambalo kwa hakika lina mandhari nzuri nzuri zaidi ambayo umewahi kuiwaza na kuiota wakati mwingine wakati wa usiku.
Amen.
Mungu akubariki na akusaidie unapokuwa unafanya maamuzi ya kuachilia yale mabaya ambayo umetendewa, hata kama na baba yako au kama na dada yako au na ndugu zako wengine.
Amen.
Kuna wengine haongei hata na wajomba, hata na shangazi hapa.
Lakini nakutia moyo kwamba samehe, lakini pia Mungu atakusamehe pia.
Amina. Basi Mungu akubariki ndugu mpenzi mtazamaji, na huo ndio mwisho mwisho kabisa wa lesoni yetu hii nzuri sana ya kitabu cha Mwanzo. Na hili ni somo la 12, na wiki ijayo tutakuwa katika somo la mwisho kabisa, somo la 13. Jiandae na anza kuandaa kupata mwongozo wako wa kujifunza Biblia kwa robo nyingine, mwongozo unaofuata. Na tunapoenda kufunga tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kuwa umekuwa nasi tangu tulipoanza kipindi hiki mpaka sasa tumemaliza. Baba, tunapojiandaa kwa kipindi kijacho, kuwa pamoja nasi, mbariki mpenzi mtazamaji, yale yote ambayo tumejifunza yaweze yakabadilisha kabisa maisha yetu na mtazamo wa maisha yetu. Tunajiweka mikononi mwako katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu.